Hapa ni ndani ya Sunderland. Hapa ni ndani ya Sunderland the only one, ambapo ni duka la kuuza vifaa vya Simba ikiwemo jezi na vingine ambavyo vinatokana na Simba Sports Club. Na leo ni inafanyika draw ya michuano ya African Football League ambayo inafanyika majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kabla ya kushuhudia draw hii, mashabiki wa Simba na jambo lao, na hili ndio jambo lao. Wanapiga Kigoma hapa ikiwa ni sehemu ya kusherehesha kuelekea draw hizo ambazo zinafanyika usiku huu wa leo. Na nifahamishe tu kwa utaratibu mzuri kwamba Simba ndio watakwenda kuwa wafunguzi wa michuano ya African Football League kunako dimba la Benjamin Mkapa, na mpinzani wa kucheza naye utamuona hapa kwenye draw ambayo itapangwa leo majira ya saa 1 kamili za usiku. Ni nani anakwenda kukata utepe wa African Football League dhidi ya mnyama mkali Simba? Utamjua hapa na kufahamu ambaye atakwenda kucheza naye kwenye mchezo huo. Tuko Sunderland hapa, unaona namna ambavyo mashabiki wamechangamka kweli kweli na Kigoma kimepamba moto, mashabiki wanafurahia na hamasa kwao ni kubwa kuelekea draw ya michuano ya African Football League ambayo inafanyika leo majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tuko live Mpenja TV hapa kuletea updates zote zinazojiri kabla na baada ya tukio hili kufikia tamati. Kile ni Kigoma kinachoongozwa na King Faida akifanya unyama wake hapa Sunderland the only one kwenye ile ambayo unaliona kusherehesha kuelekea draw ya michuano ya African Football League. Hili ni shangwe la mashabiki wa Simba kabla ya kushuhudia draw ya michuano ya African Football League AFL moja kwa moja kutoka Cairo, Misri, ambapo uzinduzi wa AFL utafanyika Oktoba 20 mwaka huu jijini Dar es Salaam kunako dimba la Benjamin Mkapa. Nikujuze tu mashindano yatafanyika kwa wiki 4, yani mwezi mzima. Mechi kuchezwa nyumbani na ugenini, kila timu shiriki. Na timu shiriki ni hizi hapa: Simba Sports Club kutoka Tanzania, TP Mazembe kutoka DR Congo, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, Ahly kutoka Misri, Enyimba kutoka Nigeria, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Esperance de Tunis kutoka Tunisia na Petro Atletico kutoka Angola. Draw ya African Football League AFL moja kwa moja kutoka Cairo, Misri inafanyika leo majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na hawa ni wanasimba ambao wananadi na kupongeza na kusherehesha kile ambacho wanatamani kukiona mpinzani ambao atakwenda kukutana naye kunako michuano hiyo ya African Football League kunako dimba la Benjamin siku ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio ufunguzi wa michuano hiyo. Nimekuweka sawa hapa kufahamisha wapinzani ambao Simba anakwenda kukutana nao, timu shiriki zilizokuwepo na michuano hiyo pamoja na tarehe ya ufunguzi. Hawa ni wenye Simba yao. Kigoma kinaongozwa na King Faida.
Sunderland the only one, ambapo nimekwambia kinachofanyika hapa. Na jaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki pia kuona hii ni vibe la mashabiki wa Simba. Tuzungumze nao kidogo. Mzee wa saluti. Njoo bana kwa utulivu. Vipi hali yako?
Safi kabisa, alhamdulillah.
Mzima.
Mzima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Bana, kinachofanyika hapa tumebakisha muda mchache kushuhudia draw ya African Football League. Mna furaha kiasi gani?
Yaani ndio draw inakuwa hivi. Sasa tukivuka makundi kuingia nusu kuchukua kombe itakuwaje? Hii ndio Simba tulikuwa tunataka na hii ndio hamasa tulikuwa tunataka. Kwa hiyo tunasema tunakunywa mtori, hizi ni rasharasha tu. Mvua kamili, mvua kamili bado.
Nyama zenyewe ziko chini.
Yes.
Mpinzani gani mnamtamani kumpata?
Mimi in short, kama leo jana nimeamka na sali na sali na sali. Naomba watu wawili, kati ya watu wawili mmoja ajitokeze. Wa kwanza National Al Ahli, wa pili Wydad Casablanca. Why? Naanza na Al Ahli. Al Ahli ni timu namba 1 Afrika. Kwa hiyo nikimuonea huyu, nikipambana na huyu alafu nikija nikimnyanyasa, hapo kwangu credit itakuwa kubwa kuliko kupambana na mchekea kama mtani alipokuwa anampiga hasa Djibouti, timu ambayo ni ya mwisho huko. Sasa mimi namtaka yule giant wa kwanza. Hilo ni ya kwanza. Kwa nini Wydad Casablanca? Kwa sisi wenye imani tunasema al-qisasu haqu, kulipiza kisasi ni bora. Na hasira sana msimu uliopita, yani kuingia nusu finali, sijawahi kuingia nusu finali klabu bingwa. Na yeye ndio alikuwa na hatima yangu, yani alikuwa ameshika hatima yangu.
Mnamtamani
Hapo akanitoa. Kwa hiyo mimi namtamani kwa hali na mali. Kwa hiyo kati ya hao watu wawili namhitaji mmoja au wawe wote. Inshallah nitashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu.
vile kula Kigoma.
Asante sana, karibuni sana.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba. Njoo bana, kwema.
Kwema.
Kama kawa.
Ninakaa Buguruni.
Miongoni mwa mashabiki ambao nimewaona hapa wana furaha kubwa na hamasa ya hali ya juu ni wewe. Matumaini yako ni yapi kuelekea draw hii ya African Football League?
Sisi tunakwenda fainali moja kwa moja ma Champions League. Klabu bingwa.
Nani ambao unamtamani mkutane naye?
Yoyote aje mbele yangu mimi napasua kwa sababu nimejiandaa na kila kitu.
Akija Ahli, Mamelodi, hapa hapa Mkapa.
Napasua kama napasua, napasua. Msimu huu siachi yoyote.
Simba msimu huu mnashiriki michuano mingi. Mchuano ambao ndio unafanyika leo, mnatamani mtoe ubingwa.
Sisi kuanzia kombe tuloanzia mpaka la mwisho tunatamani leo hii tulilete Afrika ili tumkabidhi mama kama baba alivyosema mwenda zake. Simba ndio timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika, ndio tunaitimiza ahadi msimu huu, na ndio maana ukiangalia Simba kwa mapana utaijua, lakini ukiangalia kwa udogo huwezi kuitambua. Na sisi ndio mashabiki kindakindaki ambao tawi letu lipo Karume unstoppable. Karume hatuzuiliki, hatushikiki, hatukamatiki.
Mfanya hivi hebu waone.
Sisi mpira
Tikisa rasta waone. Tikisa rasta waone. Hii hapa. Tuendelee kula Kigoma.
Na nani mimi?
Tuendelee kula Kigoma.
Yeah.
Sawa, asante, asante.
Haya, asante bro.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.